Kutokana na matukio ambayo yamejitokeza siku za karibuni ambayo kwa upande mmoja yanaleta taharuki na ni muhimu sana wananchi waweze kujua mimi kama mwakilishi wao ninafanya nini kwenye haya mambo. Tumekuwa na matukio mengi kidogo ya kuzuka kwa moto na kuunguza nyumba na masoko katika kipindi cha karibuni. Soko letu la Mbuyuni limeungua mara mbili ndani ya miaka miwili. Liliungua mara ya kwanza mwaka 2022 tarehe 31 mwezi wa kwanza, na juzi wiki mbili zilizopita tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024 limeungua tena. Lakini tarehe 19 jana kuna nyumba imeungua Soweto pale karibu na chuo cha Biblia, nyumba ya ndugu James Selengia. Lakini tarehe 18 siku ya Jumapili iliungua nyumba ya mkazi mmoja wa Kaloleni ndugu Hemedi Shoki. Matukio haya yametokea na kumekuwepo na kuchelewa kwa gari la fire. Gari la fire lililoko Moshi mjini ambayo ni fire, Jeshi la zimamoto la mkoa, gari lake ni bovu. Tumekuwa tukitegemea gari la TPC ambalo kwenye matukio yote ya karibuni haya matatu gari limefika kwa kuchelewa kwa sababu linatoka mbali na mawasiliano yake ni magumu. Lakini kumekuwepo na matukio hata nje ya mikoa. Kule Kigoma soko la mitumba liliungua siku 10 zilizopita, lakini jana usiku kuna maduka yameungua huko Ubungo, maduka matatu maeneo ya Riverside. Lakini tuna tukio la mwaka 2021 la kuungua soko la Kariakoo. Nimeamua kutoa press hii ili muweze kufahamu yanayoendelea na namna ambavyo tutaweza kukabiliana na haya majanga. Majanga haya ni majanga yanayotokea kwa tunasema kwa ajali. Mengine yanaweza kawa ni kutokana na umeme, kukatika na kurudi kwa umeme, shoti za umeme, majiko ya gesi na majiko mbalimbali kama ya mkaa. Taarifa za maeneo mbalimbali zimetoa taarifa tofauti tofauti. Soko la Mbuyuni wanasema moto ulianzia kwenye kibanda ambacho kinatumika kuchajisha simu. Kwenye nyumba ya Bwana Selengia inaonekana ni chumba ambacho kilikuwa kina tatizo kwenye switch ya umeme. Hali kadhalika nyumba ya Kaloleni ni vivyo hivyo. Maeneo mengine sijaweza kufuatilia kujua vyanzo. Mwaka 2007 kuelekea 2010 serikali ilichukua jukumu la kubadilisha huduma za zimamoto kutoka kwenye kusimamiwa na halmashauri na kuzihamishia kwenye jeshi. Ni huduma za kijeshi zikapelekwa kwenye mambo ya ndani, kwamba sasa ni jeshi la zimamoto na linasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Hii inatokana na kwamba halmashauri nyingi zilishindwa kusimamia vizuri huduma hizi, na kusudio la serikali la kufanya hivyo ni ili sasa huduma hizo ziweze kusimamiwa kijeshi na zilete tija zaidi. Ni kweli kuna mipango mingi ya wizara ambayo kwa muda mrefu yatalisababisha au yataliwezesha jeshi kufanya kazi hii vizuri sana, lakini kwa sasa bado kuna mapungufu makubwa na nadhani serikali inaendelea kuyafanyia kazi. Sasa kwa Moshi mjini, gari ya zimamoto ambayo ipo, na nitoe ufafanuzi vizuri, ile gari ni ya mkoa. Ile huduma ya zimamoto iliyoko Moshi mjini ni kwa sababu Moshi sisi ni manispaa, ndio maana iko senta hapa, lakini ile ndio huduma ya kimkoa. Utaona kwamba inahitajika ifanye kwenye mkoa mzima, na kwa sasa gari lile lina matatizo. Sasa kwa Moshi tuna advantage kwa sababu kama liko hapa tunategemea lifike kwa haraka zaidi wakati linafanya kazi. Na wataalamu wa zimamoto duniani wanasema ukiweza kufika eneo la moto dakika 15 baada ya moto kuanza, unaweza kuokoa mali na uhai na madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza. Sasa kabla ya sheria kubadilika, Manispaa tulikuwa tuna injini zetu za zimamoto, lakini sheria ilipobadilika na sisi tulikabidhi kule na zinasimamiwa sasa na wizara. Sasa hali hiyo imesababisha manispaa ishindwe kuwa na control, hata kama ni ya kimatengenezo, hata kama ni ya kimanunuzi, ku maintain vifaa vya zimamoto. Hatua tunazochukua sasa kama halmashauri, tayari mstahiki meya amewasiliana na miji dada, na inaonekana mji dada wa Ujerumani Tübingen wako tayari kutupatia gari moja la zimamoto. Lakini mimi nimewasiliana na Wizara ya Mambo ya Ndani katika magari mapya waliopata na sisi tuweze kupata moja. Mkuu wa mkoa amewasiliana pia na wizara, kwa hiyo tayari tumewasiliana kuona katika magari yatakayokabidhiwa hivi karibuni na sisi tunapata gari moja. Lakini mimi binafsi tayari nimewasilisha kusudio la kupeleka hoja binafsi kwenye bunge linalokuja ili tuweze kuweka kipengele kitakachoruhusu halmashauri za miji, majiji, manispaa na wilaya ambazo zina mapato yanayoridhisha ziruhusiwe kununua na kuweza kutoa hizi huduma za zimamoto kwenye ngazi ya halmashauri. Maana yake ni nini? Hata kama jeshi la zimamoto litatoa wataalam, lakini manispaa zenye uwezo, majiji yenye uwezo yanaweza yawezeshwe kununua magari na vifaa vingine vya zimamoto na kuviweka katika maeneo yao ili viweze kuhudumia watu wao. Ni hoja binafsi ambayo nitaipeleka katika bunge linalokuja na tayari nimesharuhusiwa kutebo hoja hiyo, na nina imani nitapata kuungwa mkono na wabunge wengi ambao nao wamekutana na kadha hii ambayo imesababisha hasara kubwa ya mali na pengine hata kupoteza maisha ya binadamu katika maeneo yetu. Kwa hiyo nimeona ni vizuri wananchi wa Moshi baada ya matukio haya kutokea kwa karibu karibu, niweze kuwajulisha ni nini tunachoendelea nacho ili kukabiliana na haya. Lakini lingine la mwisho, tunajitahidi sana uwanja wetu wa ndege ambao unakarabatiwa kwa gharama kubwa sana, karibu bilioni 12, utakapokamilika, kwa sababu ni hitajio lake, basi na wenyewe uweze kuwa na gari la zimamoto ambayo yote yanaweza kutumika kuhakikisha tunapambana na majanga haya kwa siku zijazo kwa manispaa yetu ya Moshi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapa pole wote waliopatwa na majanga haya, wafanyabiashara wa Mbuyuni ambao walipata na majanga ya moto, watu binafsi waliounguliwa nyumba. Nilimtaja Bwana Hemedi Shoki na Bwana James Selengia pamoja na wapangaji na ndugu zao ambao walikuwa wana jisitiri katika nyumba hizo. Moja ya changamoto tuliyoiona pia katika kutoa taarifa ni kwamba wananchi wengi hawafahamu namna ya kutoa taarifa kunapokuwa na janga la moto. Namba ya huduma kwa ajili ya dharura ya huduma ya zimamoto ni 114, 114 na hailipiwi. Sasa watu wengi kwa mfano hapa kwetu imebidi wawe wanachukua gari, wanawapigia viongozi, wanawapigia madiwani, jambo ambalo linachukua pia muda. Kama nilivyoeleza mwanzo, wanasema moto ukitokea, ukiweza kuudhibiti ndani ya dakika 15 tangu ulipotokea, unaweza kuokoa mali na uhai wa watu. Baada ya hapo moto unakuwa shida sana kuukabili. Kwa hiyo ningependa sana kuwaasa wananchi haswa wa Moshi mjini kwamba tukio kama hili linapotokea, hatua ya kwanza, tafuta simu na upige namba 114. Hata kama gari ni bovu, watapeleka taarifa kwa haraka zaidi kwenye mamlaka zinazohusika, kwa mfano kwa DC na viongozi, na baadaye basi tukaomba msaada hata kama ni TPC ukaweza kufika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wajue kwamba namba ya zimamoto, huduma ya dharura ya zimamoto ni namba 114 na hailipiwi. 114.